Tulitegemea kwamba tutapata hela kwa sababu tulijua huyu samaki ya kawaida sema na maajabu yake tu, kwa kuwa ana pezi la nyuma, tukajua tutaenda kupata hela, lakini baada ya kufika na dishaji ndio akatuambia huyu samaki aliwe na hajawahi kupatikanika hapa. Kuna hesabu zetu tulitegemea kuuza mpaka milioni kwa kuwa na ukubwa wake. Tumepata hasara kubwa sana kwa sababu tumtumia nguvu kwenye kumtoa majini kumleta chomboni. Tumtumia nguvu mpaka ikafikia kushindwa. Kwa hiyo tukajiongeza tu kwa akili zetu, tukamfunga funga kamba, tukawa tunavuta kwa kamba hivi ndio akapakika. Na maajabu yake kwamba ukinkata ndani unakuta mweupe tu, afu mnachuruzika maji, ni asili ya mafuta. Kiukweli hakuwa na nyama, ni samaki yule ana nyama.
Ila huyu samaki wa jana sio kwa mara moja kusema anapatikana. Hii amu ya pili kwa bandari yetu hii. Mweke jana alipatikana, akaletwa hapa bandarini, akapigwa nada. Wenye maslahi leo ya kusema kunchukua, akanchukua yule samaki, akakatokata vipande, akapelekwa majikoni, akakaangwa. Amiliwa, na tujasikia kama ameua mpaka leo hivi.
Kumleta dampo, manake yule samaki jana alipofikwa, manake kuna baadhi ya watu waliamua kukata sehemu za samaki. Sasa zile sehemu walizokawa nakata zilikuwa zinatoa yale mafuta yake, kwa sababu huyu samaki ni ana asili ya mafuta na maji. Sasa yale maji pamoja na mafuta yalikuwa yanatoa harufu mbaya pale feri. Sasa tukaona sio vyema ile harufu ikawa inasikika wanaipata wale watu kwa ajili ya afya. Tukaamua bora tumtoe tumweke sehemu ambapo hapana movement za watu. Sasa kumweka sehemu zingine manake watu wangeweza kumnyemelea wakamchukua. Tukaona bora tuje tumuhifadhi hapa dampo.